Basi tukiendelea na taarifa zaidi kuhusiana na taarifa ambazo zinatoka katika kaunti ni kwamba wakazi wa Isiolo wamehimiza serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo kufuatia visa vya ujangili ambapo wafugaji kadhaa walipoteza maisha yao. Wakazi hao wameitaka serikali kuzindua oparesheni ya kutoa silaha katika eneo hilo.
Taharuki imetanda katika eneo la Burati, kaunti ya Isiolo kufuatia shambulizi la majangili mnamo Ijumaa ambapo wafugaji kadhaa waliuawa. Manusura wa shambulizi hilo wamelazwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Isiolo. Wafugaji watano walionusurika kifo kwa tundu la sindano wanadai kuwa shambulizi hilo lilipangwa na kutekelezwa na majangili 300 waliozingira manyata na malisho ya mifugo.
Walikuja ndani ya ngamia katuua hapo watu sita wakaua, watu nne wakakuwa jeraha.
Ya venye tu nimeenda kuchukua maziwa nikajipata niko katikati yao karibu na boma. So ndo wakaanza kunishoot, wakadhani nimekufa, wakaenda. Wakasonga mbele wakaenda.
Wakazi hao wameitaka serikali kuimarisha usalama na kutoa silaha zinazomilikiwa kiharamu katika kaunti ya Isiolo.
Watu kama itawezekana waondolewe kabisa, kwa ajili wamekuja na silaha ya kila aina. Na wamekuja kivita kabisa, si eti hata kutafuta malisho.
Aidha, wakazi hao wanataka serikali kuwasaka na kuwafurusha wavamizi hao pamoja na kurejesha mifugo iliyoibiwa.
Kama kiongozi wa vijana, naomba serikali hii maneno isichukulie kitu kidogo. Hii ni maneno ambaye watu wanatafuta ardhi, si watu ambaye wanatafuta malisho, na naiomba ifanyiwe disarmament, yani hii mabunduki ambayo wanatumia wachukulie hatua.
Laumu kutoka Regional Commissioner na County Commissioners wote, kwa sababu ukisikiliza coordination, they were supposed to coordinate ule wa Samburu, Isiolo na Meru, so that mtu hata jangili akitoka mahali anakuwa easily traced na anajulikana ni watu kiasi gani wamejihami namna gani.
Frederick Muoki, Kurunzi Mashinani.